Kila ifikapo Novemba 21 huwa ni kumbukizi ya kuzaliwa msanii Davido N. Kwa mwaka huu itakapofika tarehe 21 mwezi huu atakuwa amefikisha umri wa miaka 32, na kupitia kwenye ukurasa wa Instagram ameweka wazi kuwa kusherehekea siku hiyo ama kumbukizi ya kuzaliwa kwake atatoa misaada kwa wahitaji kiasi cha fedha naira milioni 300, so na pesa za Kitanzania milioni 477, na kiasi hiki cha fedha kitaenda kwa wahitaji, ambapo aliandika tu hivi: kwenye kumbukizi yangu ya kuzaliwa hii tena nitatoa pesa kama sehemu ya misaada kwa vituo vya mayatima, lakini pia taasisi zinazohusika kupambana na vijana kuto kujihusisha na matumizi ya madawa kulevya na ambao tayari wamekwisha kuingia katika janga hilo, na kwa mwaka huo nitachangia kiasi cha fedha naira milioni 300. Kisha kameandika tu mwisho kwamba taarifa zingine atazitoa hapo baadaye. Hii si mara kwanza kwa msanii Davido kutimiza ahadi yake, kwani miaka hivi karibuni kila ilipokuwa ikifika kumbukizi ya kuzaliwa kwake, basi alikuwa akitoa kiasi kikubwa tu cha fedha kwenda kwa mayatima na jamii mbalimbali za wahitaji. So ni mfululizo wa miaka mitatu sasa akifanya hivi, kwa mwaka huu pia. Alhamisi wiki hii naira milioni 300 sawa na pesa za Kitanzania milioni 477 zitaenda kwa wahitaji kwa mara nyingine. Na ufahamu tu msanii Davido licha maarufu na jinsi ambavyo amekuwa akijipendelea kama star kwa kuwa na vitu vya fahari vyenye bei mkasi kama magari, majumba na kadhalika, lakini linapokuja suala la kuisaidia jamii huwa yuko mstari wa mbele na huwa hana noma kushia kwenye jamii kama hivyo, and that's why hili pia linakuja wiki hii. Hii hapa ni SnS Management.